Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Kimitei Isaac kutoka shirika la NEMA katika kaunti ya Garissa. Siku ya leo ni siku ya muhimu sana kwa washikadau wote katika mji huu wetu wa Dadaab, kwa kuwa tumeweza kuja pamoja kuhakikisha tumesafisha mji wetu. Na kama vile wenzangu wamesema, usafishaji wa mji sio kitu ya siku moja, ni kitu tutaendelea kutoka leo na inaanza na kwako nyumbani. So kila mtu ako na haki ya kuishi katika mazingira bora, na kila mtu pia katiba inamtambua kuwa ako na jukumu kuhakikisha kuwa anaboresha hali ya mazingira katika nyumba yake, katika mji wake. Kwa hivyo siku ya leo tumekuja kuweka hamasa ama ile awareness creation, lakini kutoka kesho ningetaka pia kupeana ilani kwa wale ambao bado wanatumia mifuko ya plastiki kuwa tutakuwa na nyinyi, tutakuwa tunafanya inspections random kutumia asasi zote za serikali, na pia kwa hivyo tutakuwa tunafanya inspections, na yule ambaye bado atapatikana akitumia zile mifuko ambazo zimepigwa marufuku, ole wako. Kwa hivyo hii ni notice, wale ambao wako manyumbani waeleze mifuko ilipigwa marufuku miaka 5 iliyopita na hazitakikani. Yule anaitumia anaitumia kwa kuvunja sheria na sheria itachukua mkondo wake. Kwa hayo mengi na machache, nafikiri tutashirikiana siku ya leo. Nashukuru kila mtu pamoja na partners na washikadau wote kwa kuweza kufanikisha hafla ya leo. Asanteni sana.
Let me first of all thank Almighty Allah for giving us this opportunity. Let me once again also thank the IOM, Peace Wind, and DRS, all partners who have actually, the county government and the rest who are participating in this cleanup exercise. Dadaab is actually dominated, is predominantly a Muslim community. Cleanliness and Islam is almost the same, and most of them, they know what Islam says about cleanliness and all other religions. Nataka kuhimiza wakazi wa Dadaab, baada ya kumaliza hii exercise ya clean up, tafadhalini tuendelee ile mahali tutakuja tutafikisha ili tuboreshe mazingira yetu na ndio tupate maisha mazuri. With that few remarks, let me once again thank everybody who is participating in this exercise, and with that, inshallah, we will continue doing the same in the future. Thank you.
To ensure that we make Dadaab a clean place. Dadaab is for all of us and the agencies, the government of Kenya. This is a place where we spend most of our time. In any year, mostly we will spend around 200 days in Dadaab, and the rest maybe where we come from. So my special request to all agencies, to all government agencies and the non-governmental organization, please let's join hands in this very, very important task. If we are making it every month, as DRS, I want to promise our commitment that we will join you every month to make Dadaab a clean place. Dadaab to us is a home to us. Dadaab has very good people with a very, in particular, a very good municipality manager. So it is our duty as government to support this municipality as it grows to be a municipality. So I know so many things are coming up for Dadaab. Dadaab is going to be a very good place in terms of development and in terms of socio-economical, but making Dadaab clean is the best opportunity. Thank you, IOM, for giving us and Peace Wind for giving us this opportunity to make it right and to make Dadaab clean. Asanteni sana.
Thank you.
That much. We just want to appreciate the cooperation amongst the agencies and support being provided by the government all through. And we anticipate that the cleanup exercise today is going to be a success. And we hope that we are going to have similar activities here in Dadaab and also at the camps level. And we want to appreciate NEMA for coming to explain the policies that are there so that we can support the general environmental management. Thank you very much, and a good day and a successful day. Thank you.
Very much. Do I need to say my name? Yes, I'm Robert Kandagor on behalf of IOM. We are grateful for all the stakeholders who've Presented themselves today to assist us and ensure that this Dadaab community and the town itself is cleaned and this exercise is continued into the future. Yeah, so we want to ensure that we have a good environment for a health well-being and basically ensuring that everyone has a good place to live in. So thank you very much, and my appreciation to all the stakeholders. Thank you.
Dadaab. On behalf of the government of Kenya, we want to appreciate all those agencies and departments who came up with the noble idea of coming up with a environment day, a cleanup day. I just want to echo the sentiments of NEMA director who just spoke. As an office, we are ready to give you full support together with other security agencies to ensure that the NEMA laws are followed to the letter. So be rest assured, we are going to give you full support as Dadaab security team. Asante sana and all the best. And we hope that each and every month we'll set a date for cleaning our municipality. Remember now Dadaab is a municipality. We are no longer a town. Si tumeendelea? Asante sana.
Asanteni sana. From now we will go directly to the, we will march from here. We will clean from here up to the airstrip.
Mingi pale kwa road waanze kupeana. Wale wa gari ya municipality na wafanyikazi wake waanze kutoka Hanshi, removing all the whatever on the road up to the airstrip. Pia ningependa kusema ya kwamba wale watu wa mkokoteni who collect from here garbage and then they dump on the road, your days are numbered, mjue namna hiyo. Saa hii tutatoa na tutaangalia, we are going to arrest some of you. Hiyo hatuwezi kubali. Mingi pale kwa road waanze kupeana. Wale wa gari ya municipality na wafanyikazi wake waanze kutoka Hanshi, removing all the whatever on the road up to the airstrip. Pia ningependa kusema ya kwamba wale watu wa mkokoteni who collect from here garbage and then they dump on the road, your days are numbered, mjue namna hiyo. Saa hii tutatoa na tutaangalia, we are going to arrest some of you. Hiyo hatuwezi kubali.